Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili tu ya kukupa zile updates, matukio mbalimbali ya kimichezo. Leo mchezo ulikuwa unachezeka wa ligi kuu NBC, Namungo akimkaribisha Simba Sports Club na Simba akaweza kuondoka na ushindi mnono kabisa. Michezo mitatu mfululizo akiondoka na ushindi mzito kabisa. Nipo na Steve hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua dakika 90 za mchezo huu, lakini pia matukio mbalimbali. Je, ile ilistahili kuwa penalty? Vipi viwango vya wachezaji mmoja mmoja kwenye klabu ya Simba Sports Club? Vipi, tayari imeshaanza kuimarika? Basi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha hapo ulipo unapata kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Bwana vipi?
Ah, fresh.
Fresh kabisa.
Mambo mengine vipi?
Bwana, kwanza ile ni penati au sio penati kwa mtazamo wako, tukianzia hapa?
Mimi kwa jinsi nilivyopata faida ya kuangalia mara nyingi zaidi kuliko refarii na diriki kusema kwamba ile haikustahili kuwa penalty.
Haikustahili kuwa penati.
Haikustahili kuwa penalty kwa sababu ukiangalia, ili uweze kutafsiri kuwa penalty unaangalia kila kiungo katika nature position yake. Ukiangalia mtu akiwa amesimama, nature ya mikono huwa inakuwa iko chini. Umeelewa vizuri? Mtu akiwa anaruka juu, nature ya mikono huwa inanyanyuka juu kwa ajili ya kuweza kukupa balance kuweza kuruka. Ukiwa unaanguka chini, sawa, nature ya mikono huwa inasaidia mwili usianguke vibaya, huwa inatangulia kwenda chini. Kwa hiyo ukiangalia kwa nature ya mwili, kwa position aliyokuwa nao Yusuf Kagoma alikuwa amesimama. Kwa hiyo mikono yake itakuwa iko chini kama kawaida, mtu akiwa anatembea akiwa uplift. Kwa hiyo ukiangalia position ambayo alikuwa nayo Kagoma alikuwa yuko sahihi, lakini mkono wake pia aliusaidia kuweka nyuma ya kiuno chake kabla hajaushikisha na mkono wa pili. Kwa hiyo tafsiri ya kuweka nyuma ya mkono wake maana yake kwamba alipunguza umbo la mwili wake. Ila ile ingekuwa penalty ya moja kwa moja kama Yusuf Kagoma angetanua mikono yake kuweza kuupa shape zaidi mwili wake. Yaani unaongezea umbo mwili wako ili kukosa mpira nafasi ya kuweza kupita. Lakini ukiangalia Yusuf Kagoma mbali ya kushikisha na mkono mwingine wa pili kwa nyuma, aliurudisha mkono nyuma ya kiuno chake, kwa maana kwamba aliufinya mwili wake uweze kuwa na bodi ndogo, lakini ule mpira ulienda katika eneo la mwili wake. Kwa hii wanatafsiri kwamba ni ball to hand, kwamba
Lakini mpira ulibadilisha direction.
Ya ulibadilisha direction, lakini unaangalia dhamira ya kwanza ya Yusuf Kagoma ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kwamba auzuie mpira lakini sio kwa kutumia mkono, na ndio maana aliusaidia mkono kuweza kuleta nyuma ya mwili wake, kwa sababu ili uweze kutafsiri kwamba hii ni penalty, unaangalia kwanza nia ya kwanza ya mpira ulikuwa unaelekea uelekeo upi, aliyezuia nia yake ilikuwaje. Kwa nia ndio inatafsiri kwamba hii inatakiwa kuwa penalty ama sio penalty. Lakini mimi nafikiri kwa sababu mwamuzi pia alikuwa eneo la karibu kabisa na tukio, na hii wanasema kwamba ball to hand, na ball to hand mara nyingi sana tafsiri yake huwa inategemea na hekima ya mwamuzi, kwa sababu mwamuzi atasimamia tu kwamba bwana, mpira uligusa mkono, ndio uligusa mkono, sawa. Mpira ulikuwa unaelekea wapi? Ulikuwa unaelekea golini. Ulibadilisha uelekeo, kubadilisha uelekeo, ulibadilisha uelekeo, basi ni penalty. Umeelewa? Lakini sasa ukija kuangalia katika nadharia ya kwamba tuanze kufuatilia kwamba mtu kusema kwamba kila inaposhikwa iwe ni kosa, kwamba inabidi acheze bila mkono, kwa sababu mchezaji anacheza akiwa na mikono pia. Kwa hiyo inawezekana mpira ukafata mkono, mwamuzi akaamua kwamba huu mpira ulifata mkono, lakini kwa sababu pia ni pressure kwamba unachezesha mechi dhidi ya timu kubwa zimekuwa zikitazamwa zaidi, yawezekana pia isingekuwa penalti, ingekuwa ni story mpya. Lakini kwangu mimi Mr Opinion naiona ile pale haikustahili kuwa penalty, ilikuwa ni changamoto ya kawaida kwamba Yusuf Kagoma alijitahidi kujitetea, ingawaje baada ya mpira kugonga aliushikisha na mkono wa pili zaidi, lakini mwanzoni tuliona kabisa nia yake ilikuwa ni kuuficha mkono wake na sio kutanua mkono wake.
Sawa, lakini miongoni mwa matukio ya kuvutia ni namna ambavyo wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo wa Simba Sports Club, Libasse Gueye, Vincent Oura wanazidi kuimarika na wanaonyesha umuhimu wao uliosajiliwa. Pengine sasa performance nzuri kwa wachezaji hawa, taratibu tunaanza kuona Simba Sports Club wakiwa wanapata uimarisho kwenye kikosi kwamba wakizidiwa performance yao ikishuka, basi kuna mbadala pia wako nje.
Ya, ni kweli kabisa. Kwa maingizo mapya ya Libasse Gueye, Ino Luemba pamoja na Anicet Oura, hawa playmakers wameleta kitu cha tofauti sana ndani ya klabu ya Simba, na wao wameweza kutengeneza shape ya Simba kuwa tishio kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Huko nyuma wachambuzi tulikuwa tunazungumza sana kwamba Simba wanakuwa wanapoteza sana balance wanapofika dakika ya 60 kwenda dakika ya 70. Na hata ukiangalia hata katika kuadhibiwa na Yanga goli 5, ukiangalia first half ni 1-1, second half inaingia magoli 4. Umeelewa vizuri hapo eh? Na pia ukiangalia hata mechi ya pili ambapo Young Africa wanakwenda kushinda goli 1-0, first half bila bila, second half wanakwenda kupoteza kwa goli 1-0, goli la Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba katika zile intensity ya match walikuwa wanapoteza sana katika dakika hizo. Hata ukiangalia msimu huu katika mechi ya kwanza dhidi ya Azam wanapoteza kwa goli 2-0, first half bila bila, second half wanapoteza kwa goli 2. Kwa hiyo unakuja kuona ikifika dakika ya 60 ni kweli walikuwa wanakata moto. Na hilo tulikuwa tukilipigia kelele sana. Ujio wa Steve Barker ameweza kutengeneza balance ya timu, imeweza kumsaidia zaidi, timu imekuwa na nguvu wakati wa kipindi cha kwanza, lakini pia ikifika dakika ya 70 unamuona anaanza kufanya mabadiliko kwa sababu ameshaligundua hilo kwamba anaitengeneza timu. Ikifika dakika ya 70 basi niweze kufanya mabadiliko ya kuweza kuingiza nguvu mpya ambayo inaweza kutengeneza balance. Mwanzoni Simba factor player alikuwa ni Elie Mpanzu pamoja na Morris Abraham. Lakini sasa hivi toka ujio wa wachezaji wapya hawa watu hawapewi tena nafasi ya kwanza. Mwanzoni alikuwa Morris Abraham, Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis ambaye Kibu Dennis sasa hivi hayupo. Kwa hiyo unakuja kuona kwa sasa hivi toka waje wapya Morris Abraham umuone akiwa anapewa ule ufalme, umuone Elie Mpanzu akiwa anapewa dakika nyingi za kucheza, unamuona Anicet Oura, unamuona Libasse Gueye. Lakini inapofika dakika ya 60 kwenda 70 wanafanya mabadiliko, wanamuingiza Elie Mpanzu, wanamuingiza Morris Abraham, wanamuingiza Neo Maema ambaye pia katika makocha waliotangulia kabla Steve Barker, Neo Maema alionekana kwamba ni mtu ambaye amepoteza namba, lakini huyu unamwona anaanza kupewa nafasi, anaanza kucheza, anafunga mpaka hivi sasa ameshafunga lakini pia unaona kabisa kwamba confidence inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona kwa Simba ni kwamba wanaimarika siku hadi siku. Ukija kulinganisha na mechi sita za mwanzoni za msimu huu zilikuwa ni mechi ambazo zinakatisha tamaa zaidi. Kwa hiyo kwa ushindi wa leo wanafikisha alama 39.
Simba.
Wanafikisha alama 39 wakiwa nyuma kwa alama 5 dhidi ya kinara ambaye ni Young African wakiwa wametai sawa katika michezo ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Na ukiangalia hata namba zao pia zinaridhisha. Ukiangalia Libasse Gueye, watu walikuwa wanaanza kumsema hapa katikati, alikuwa na goli 3 katika mechi 12 wakimlinganisha na Allan Okello, lakini leo ameweza kufunga goli, amepata goli la 4. Kwa hiyo amecheza michezo 13, ana magoli 4, viwango vya ufanisi asilimia 30 plus. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ana kitu cha kufanya. Kwa hiyo ameshafika nusu ya viwango vya ufanisi ambavyo anavyo Allan Okello ambaye ana viwango vya ufanisi asilimia 67. Kwa hiyo anazidi kupanda. Lakini pia ukiangalia katika aina ya mikimbio ambayo alikuwa nayo Libasse Gueye, mikimbio amemzidi Allan Okello. Accuracy, wanasema accuracy dribbling amekuwa amemzidi Allan Okello, amekuwa na hatari zaidi, ila tu kwamba hatari zake hazijabadilika kuwa nini, kuwa magoli, na hajapata faida ya kutoa pasi saidizi. Hiyo ndio kitu ambacho anazidiwa na Allan Okello. Allan Okello amekuwa na accuracy katika pasi zake za mwisho, na ndio maana ana idadi ndogo ya magoli, lakini ana idadi kubwa ya pasi saidizi. Ana magoli mawili pekee. Kwa hiyo ina maana ukija kuzungumzia kwenye swala la kufunga, Libasse Gueye anakuwa yuko juu ya Allan Okello kwa sababu tayari Libasse Gueye ana magoli 4 wakati Allan Okello ana magoli 2. Kwa sasa hapa ukija kuzungumzia katika nature ya kwamba nani ana faida kubwa kwa timu, ukizungumzia kwa lengo la wewe mchango wako wewe binafsi kuweka mpira kambani, utasema kwamba Libasse Gueye ana faida zaidi kuliko Allan Okello. Lakini ukija kuzungumzia mchango kiujumla, magoli yanayopatikana kwenye timu, nani anachangia magoli mengi, unamuona Allan Okello ana faida kwa sababu yeye amehusika kwenye magoli 8, huyu amehusika kwenye magoli 4. Kwa hiyo mpaka hivi sasa wamezidiana asilimia 50. Kwa hiyo huyu amehusika kwenye magoli 4, huyu amehusika kwenye magoli 8. Kwa hiyo asilimia 50 katikati hapo inakatisha.
Kuna issue ya tunamalizia kabla tujaendelea na sehemu nyingine.
Yes.
Issue ya Selemani Mwalimu. Naona nowadays anafanya vizuri sana Selemani Mwalimu, na pengine inasemekana mkataba wake wa mkopo unamalizika kule Wydad, na Yanga tayari inasemekana inatupia tupia ndoano, inasemekana hivyo. Ni kweli pressure ambayo ipo nje kwa Selemani Mwalimu kuhusiana na juu ya Simba kuendelea kumshikilia, kutamani kuwa naye, ni mchezaji ambao Simba watasaidika na Selemani Mwalimu kama ataendelea kucheza na kubaki.
Nikiangalia kwa nature ya wachezaji wa sasa hivi, yani dunia sasa ilivyo, duniani kote, wachezaji wanaocheza katika nafasi ya center forward imekuwa ni adimu sana kuweza kumpata. Kumekuwa na homa kubwa. Sasa hivi duniani kuna homa kumpata namba 5 aliyetulia, kumpata namba 9 aliyetulia, Umeelewa vizuri? Kumpata namba 6 aliyetulia. Umeelewa vizuri? Hiyo ni homa ya dunia nzima kwa sasa. Kwa hiyo ukimpata mtu kama Selemani Mwalimu ni sawasawa umempata mtu chongo, alafu kwenye dunia ambayo wanaishi vipofu. Lazima awe mfalme. Kwa mimi naamini kabisa kwa Simba, kwa aina ya timu ambayo sasa hivi wanaitengeneza, wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba Selemani Mwalimu anabaki ndani ya Simba kuliko kumruhusu aweze kutoka alafu alete mtu mwingine aanze kutengeneza ufalme. Kwa sababu akibaki pale, nini kinachosaidia? Anakuwa kwanza na wenyeji na timu, pia anakuwa na confidence zaidi, alafu pia anakuwa tayari ile DNA ya kuchezea timu kubwa inakuwa ishamkaa. Kwa next season anakuwa na vitu vingine. Hiyo ilishatengenezwa kwa mtu kama Kibu Dennis. Kibu Dennis alitoka timu ndogo Mbeya City, anakuja Simba Sports Club. Alipofika pale ilionekana kama mchezaji wa kawaida, lakini baadaye alipoanza kupata confidence anakwenda kuwafunga Simba Yanga mara mbili dhidi ya goli 2-0, goli 5-1, goli lilifungwa na huyo huyo Kibu Dennis. Kibu Dennis anakwenda kufufua matumaini ya Simba kusonga mbele dhidi ya Al Tripoli ya kule Libya. Yeye ndo anafungua kalamu ya kuanza kufunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alianza kupata confidence na kuwa na ufalme. Kwa hiyo inawezekana kabisa katika hilo kwa Selemani Mwalimu naiona hiyo nafasi. Kama Simba watamruhusu Selemani Mwalimu aweze kuondoka katika viunga vya Simba, watakuwa wameikosea wao wenyewe programu yao, lakini wana sababu ya kumtafuta mshambuliaji mwingine kuja kutoa challenge katika nafasi yake, lakini kwanza inatakiwa waweze kumretain aweze kubaki, kwa sababu kwa nature ya wachezaji wa hapa ndani wanaocheza nafasi ile, nikikuuliza nani ambaye anaweza akamchallenge Selemani Mwalimu, namba zake zinaongea, ana goli 7 mpaka hivi sasa, yuko nyuma ya mshambuliaji kinara mwenye magoli 8. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu ana kila sababu ya kuweza kuisaidia Simba na namba zake pia zinamsupport, ingawaje kwamba amekosa accurate passing to the goal, lakini hiyo haiondoi nafasi yake ya umuhimu ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi kama Mr. Opinion kwenye meza yangu kuhusiana na kuhusishwa na Young African, hii kwangu mimi ni big no. Yanga hawahitaji huduma yake kwa sababu Yanga katika kikosi chao wana kariba ya wachezaji aina ya Selemani Mwalimu wengi na wengine hawapati nafasi. Umeelewa vizuri? Wanaye Clement Mzize ambaye hapati nafasi kwa sababu ya majeraha. Umeelewa vizuri? Wanaye Prince Dube ambaye tayari ameshakuwa sasa hivi ni top scorer katika kikosi. Umeelewa vizuri hapo? Wanaye Emmanuel Mwanengo. Emmanuel Mwanengo ukimwangalia watu wanaweza wakamchukulia tu poa, lakini Emmanuel Mwanengo ni kwa sababu ya age aliyokuwa nayo, pia timu anayocheza ndo kwa mara ya kwanza yupo kwenye timu kama ile. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia Mwanengo, ukimwangalia Selemani Mwalimu, ukiwaweka hapo, jamani, naomba mnishindanie hapo nani apate namba. Fair challenge kabisa. Naona Emmanuel Mwanengo anaweza akatoa challenge nzuri tu kwa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji ambao waliopo pale Young African. Ukimuongeza Selemani Mwalimu, sisemi kwamba Selemani Mwalimu hastahili kucheza Yanga, lakini unaangalia anaingia pale wakati pale kuna aina ya wachezaji kama Selemani Mwalimu wapo wengi na wengine hawapati nafasi, inakuwa ni misuse of resources. Kwa hiyo kwangu mimi nimeiona hiyo taarifa, lakini hiyo taarifa kiukweli kwa vyanzo vyangu kwa Yanga hii kitu haipo, ila tu kinachotengenezwa ni kwamba kuitengeneza thamani ya mchezaji kwamba ionekane kwamba Yanga wanamuhitaji, basi kuweza kutengeneza pressure, lakini ukweli ni kwamba Young African kwa sasa wanahangaika na wachezaji ambao wapo kwenye level nyingine tofauti na Selemani Mwalimu. Yanga kwa sasa wanahangaika zaidi kuweza kupata huduma ya mchezaji ambaye anaweza akawapa nani kiwango kingine tofauti na Selemani Mwalimu.
Sawa, cha kumalizia cha mwisho kwa Simba kwa siku ya leo kwenye uchambuzi wetu, Steve, unaona mbio za ubingwa kwa Simba Sports Club akiendelea kumchallenge Yanga kwa juu?
Yeah, of course naona challenge imekuwa kubwa zaidi kwa sababu Young African anakuwa juu kwa alama 5. Sasa alama 5 si alama salama sana, kwa sababu ikitokea Young African anatoa sare mchezo mmoja, tafsiri yake anadondosha alama 2. Ukidondosha alama 2 maana yake zinabaki alama 3. Kwa hiyo alama 3 tafsiri yake ni kwamba Simba anaweza akaombea ubaki na hizo hizo alama 3. Mimi nikikutana na wewe mapema kabisa, nikipata alama 3 kwako, tuna tie. Tunakuwa wote tuko sawa. Yanga atakuwa na utajiri wa magoli mengi kwa sababu amefunga magoli mengi zaidi ukilinganisha na Simba Sports Club. Kwa hiyo ukija kuangalia kama anaweza akapata matokeo ya alama 3 dhidi ya Yanga, kwa hiyo ina maana kwamba ligi itakuwa tayari ishakuwa sehemu salama zaidi ya kiushindani. Kwa hiyo sioni nafasi ya Yanga kuwa comfortable kwa ile nafasi waliokuwa nayo ya kumzidi alama 5 Mtani wa jadi ambaye ukiangalia huyu ni giant team na ni timu ambayo imekosa ubingwa mara 4 mfululizo, haijapata kikombe chochote zaidi ya kikombe cha Muungano kipindi cha Benchikha. Baada hapo hawajaokota kikombe chochote hapa katikati, yani hata cha kujisahau tu hawajakipata, hata tu cha YouTube yani kwamba bana tumepata followers labda tumepata subscribers milioni 1, tupate kikombe chetu labda cha gold kama Young Africa hawajakipata.
Hawajapata.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hatari ni kubwa zaidi na ushindani mkubwa zaidi. Kwa hiyo unaona hii haiko sehemu salama sana kwa Young Africa kusema kwamba sisi tuko comfortable tukiwa tuko juu. Sasa hii formula ya kwamba wakituki ndio inafanya kazi. Wakishinda tukishinda, wakifungwa tukishinda. Umeelewa vizuri?
Ina apply kwa Simba.
Kwa ina apply kote kote hapa. Hiyo wakituki ina apply kote kote, ila kwa Simba sasa ndio inakuwa na percentage kubwa zaidi ya wakituki ukilinganisha na Young African. Kwa hiyo kila mmoja akishinda mechi zake, Yanga bingwa.
Kila mmoja akishinda mechi zake.
Yanga bingwa.
Bwana, tulikuwa na uchambuzi jadidi kabisa, baada ya dakika 90 zimeweza kutamatika na tupo hapa na tulikuwa hapa pia tumekuletea matukio, uchambuzi jadidi kabisa ambayo Simba anaendelea kuwa kompetita wa Yanga huko nyuma. Alama 5 tofauti ya michezo yao ndivyo ambavyo imeleta utofauti pia wao wenyewe. Tunaelekea pia katika michuano ya Mapinduzi huko Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri hapa katikati kutakuwa na burudani pia ya kimapinduzi. Usitoke, usibanduke kwa ajili ya kuweza kupata madini mengine yajayo. Hatujamaliza hapa, tuna ngwa ya pili ya kueleza namna ambavyo nowadays kesi Yanga wamefungua dhidi ya wachambuzi. Tupo hapa, lakini pia nao Simba wana wachambuzi wao ambao mara kadhaa wanasema pia nao watafungua kesi juu ya hao wachambuzi. Haya yote utayapata hapa hapa. Endelea kusubscribe, uwe mwanafamilia wetu na uwe sehemu pekee. Mimi naitwa Beni, nilikuwa na Steve ambaye wote kwa pamoja tumekuletea uchambuzi jadidi kabisa kwa siku ya leo.